C'est moi qui donne aussi le joueur qui dribble là. Nous voyons là les Songojo qui dribble toujours. C'est Son.
Okay, mtazamaji wa Indiana Media, Charles Msambia bwana. Katika pita pita zangu nimekutana na mzee fulani anatangaza kwa lugha ya Kimombo. Alafu nimesikiliza vya kutosha sana kama amenirudisha shuleni vile. Alafu anaongea Kifaransa kizuri mno. Nimependezwa sana na yeye. Kwa hiyo nimetamani kwanza nizungumze naye mawili matatu ikiwa asha kutangaza mechi na kwenye umati wa watu kwenye lugha hii au alianzaga lini? Na kwa nini amekuja kuanza ukiangalia na umri wake tayari kama vile havifanani, ila tu ndio hivyo ukiachia mbali mazingira ya hapa kwetu. Ya, zongo habari saizi.
Salama salama salama.
Mzima.
Nzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Wesley Masa Emmanuel.
Safi sana Wesley. Nimekukuta ukiwa na tangazo kwa lugha ya Kifaransa hapa. Nini kilikupatia ushawishi wa kutangaza vile?
Mimi niliona kama katika kambi hii kuna vijana ambao wanasoma lakini wanasoma Kifaransa lakini hawajui, ili niwakumbushe kidogo katika kuongea lugha hiyo ya Kifaransa.
Ulitumia kwa mipira tu au kwa sehemu zingine zote? Maana mara nyingi sana waga na kuona ukitangaza zile mechi, lakini sehemu zingine sijawahi kuona.
Nikikuta sehemu ambapo watu wanafanya michezo fulani wanatangaza, aidha zaidi sana kwenye mpira.
Waga unataka sana kupeleka ujumbe gani kwa vijana?
Kwa vijana pia niwaambie kama kwa kweli katika kujifunza lugha hii ya Kifaransa yanampa mtu fierté. Kwa hiyo sasa ninaomba hata kwa watu wengine wanihige, sababu niliposoma mimi nilikuwa napenda Kifaransa sana. Shuleni walikuwa wananichagua, huyu ndio atasimamia lugha fulani, huyu ndio atasimamia, wakanichagua mimi. Kwa hiyo sasa ninaomba wa vijana wote angalau wazingatie shule na wajue lugha kama inavyofanya.
Safi sana. Nafikiri unavyokuwa unatangaza wengi waga kama vile wanabeza hivi, wengine wanacheka, na tukiachia mbali tayari ushakuwa na wajukuu. Vipi waga unajisikiaje ikiwa watu wengine wanacheka na wakati unatangaza kwa lugha ya Kifaransa? Maana vijana si unawajua heka zao.
Kweli ninaposikia hivyo ama ninapoona hivyo kwa vijana wengine ikiongea wanacheka, wanaona muda ama umri wenyewe umeshaenda, na kama muda kwenyewe umeshaenda, wanajua kwamba mzee kama huyu anaongea lugha hii na vijana waongee lugha kama hii, huyu ni mshangao, ndio maana wanacheka cheka. Lakini nawaambia kama wanihige mimi Wesley Masa.
Kucheka kwao vipi akukudidimishe mawazo yako au kupatia kama vile hali fulani hivi ya aibu?
Kucheka kwao kwanza kunanifurahisha sana, sababu wenyewe wanajua kama mzee huyu anajua Kifaransa, wanafurahi, na mimi pia hivyo hivyo nafurahi.
Unaweza ukatamani ufanyiwe kitu gani ili lengo lako ili lizidi kukua, kwa sababu nataka kupandikiza lugha ya Kifaransa kwa vijana.
Mimi napendekeza nipate sapoti katika idara mbalimbali ili nipate kuongea Kifaransa kwa mpira sijui nini, ili watu wapate kuelewa kama kwa kweli kumbe kumekuwa lugha kingine ya Kifaransa, na mimi nitajifunza hivyo hivyo, niwe kama vile mwalimu waniige mimi.
Kwa njia moja tunaweza tukasema upate uwe natangaza mechi kwa lugha ya Kifaransa.
Yes, hiyo ndio naitaka zaidi, hiyo ndio lengo langu zaidi, nahitaji support.
Safi sana. Okay, ungetamani uwe na wanafunzi?
Mimi naweza penda kuwa na wanafunzi wakikubali yale ambapo tunaweza tukasikilizana na wenyewe, na hiyo nishaisema mara nyingi, kama ninahitaji nifunze wanafunzi, kuna wachache ndio walikuja, lakini wengine hawataki. Yes.
Safi sana. Familia inakuwa nazungumzaje wakipata taarifa hizo huko kwa unajua akina mama wenzetu hao wanapotoa wanatoka mabombani. Tu tuanza ngobelo mama tumia vino takungwa bola watu mangitenda vitu vile. Vipi mama huaga anasemaje?
Mama kama mama yangu kwa lugha kama hiyo, akisikia mume wako anaongea Kifaransa anasema si ndio yenyewe alienda somea hiyo, anawapa tena moyo. Na wakisikia kama naongea Kifaransa wanawake kwenye bomba sijui na wengine hivyo, wananipa hata kaheshima kidogo hivi, eti yule kwa kweli yule anajua ni mjuaji. Hata vijana wenyewe hao wenye kuwa hapa wanasema wewe bwana wale kutufunza bwana mambo kama hayo, wanahitaji lugha hiyo, na mimi nitafanya jitihada moja mbili tatu ili wanielewe, na wakitaka na wafunza.
Kwa upande wa watoto wako vipi na wenyewe huaga wanalichukuliaje?
Watoto wangu wanafurahi sana wakisikia mimi naongea Kifaransa, Wanafurahi. Sababu ni wa vijana karibu na watoto wangu wote hivyo na madiploma, lakini sijasikia na sijawahi kusikia wanaongea Kifaransa wenyewe. Lakini kuna mmoja huwa anaongea Vifaransa na wenzake huko, lakini nikiongea na wenyewe pale naongea katika lugha ya Kifaransa, sababu na wenyewe ni wasomi kama mimi.
Okay, asante sana kwa sisi tukuache. Ni nini ambacho ungeomba watu wote ambao wanaokutazama kupitia Indiana Media waweze kukufanyia ili uzidi kutanua wigo wako huo?
La msingi ambapo naweza hitaji kwa sasa hivi na kwa waheshimiwa wa media, taarifa hii ambapo naongea kwa sasa hivi ipelekeni kwa wahusika wale mabosi wenu, wanisapoti kwa njia zote zile, kwa hali na mali, ili niongeze hata kusoma hata kuongea ama lugha ambayo nafanya hii journalisme nipanue kwa watu wengine katika mechi zote hizi kambini, niwe naongea katika lugha ya Kifaransa.
Yes. Okay, asante sana.
Yes.
Okay bwana, mzee huyo Slay tumezungumza naye baada ya pita pita zetu, tumemkuta hapa akiwa anatangaza kwa lugha ya Kifaransa. Mimi sina la ziada bwana, amesema kwamba akipata management nzuri hata kwenye viwanja, tukianza tu hapo kwenye huo mtoano, angetamani sana na yeye awe anazipiga hizi battle. Mmoja akipiga kwa lugha ya Kiswahili, yeye anapiga kwa lugha ya Kifaransa.
Ici dans le stade de Young Boys, il y a un vieux qui répond au nom de plusieurs noms, répond pour la première fois Wesley, pour la deuxième fois il répond au nom de Massa, pour terminer il répond au nom de Emmanuel, père de Espoir et Jean Calvin. Nous sommes dans le stade de Young Boys pour journaliser ce qui sont en train de jouer les joueurs de Young Boys. Il fait le démarquage. Si il fait ce démarquage, je suis là pour vérifier si réellement il joue très bien ou pas. Pour la deuxième fois ou bien la deuxième page, nous voyons les joueurs qui jouent. Ce sont les excellents joueurs qui jouent dans ce terrain. Nous voyons là Mbappé qui dribble et là avec lui, il cherche à qui donne, il cherche le numéro 8, inconnu, il part. Et il y a le petit des répond au nom de Ndalo à la balle, en tout cas, il donne le vieux qui se pose. Il ignore le numéro 7, il y a le petit Metz. Le vieux en sage qui dribble, nous voyons Ndaro qui donne le gardien, il donne aussi le petit qui dribble, le nom que Jean-Nol. Nous voyons Willy, dribble, fait des cocos, c'est dans les autres. Il cherche Mouea, c'est Mouea qui donne aussi le joueur qui trable là. Nous voyons là les Songojo qui dribble toujours. C'est Songojo qui a avec lui le ballon, il cherche à qui donner le ballon, il donne Mbappé. C'est Mbappé qui dribble, il cherche à qui dribbler. Mouea toujours, il lance vers le joueur Ascend. Il donne le nom de Songojo qui dribble. Mouea toujours. Mouea. Songojo, il donne Mbappé. Mbappé.